Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu bomba kabisa. Inaitwa Laana ya Maiti. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii wakati tuko episode hii ya pili hapa YouTube channel ya Simulizi Mix. Huko kwenye application ya SMX app imekwisha kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, sehemu iliyopita ya kwanza tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Bwana Somati alikuwa anamsimulia kisa na mkasa rafiki yake Mawazo, ni kwa jinsi gani alijiingiza kwenye kazi ya kulinda maiti na ni kwa jinsi gani anapata pesa kubwa zaidi kuliko hata mshahara wake. Alikuwa anasimulia kwamba hata yeye aliunganishwa na rafiki yake ambaye anaitwa Tito, na simulizi hii kumsimulia Bwana Mawazo ilikuwa inaendelea. Tulitafuta meza ya pembeni kidogo ambayo ilikuwa imejitenga na nyingine. Tuliagiza vinywaji. Mwenzangu aliagiza konyagi, mimi niliagiza bia. Na mara baada ya ukimya mfupi na tulikuwa tunaendelea tukunywa, Tito aliniita jina langu. Somati. Naam Tito. Kwanza pole sana kwa matatizo. Asante sana mshikaji wangu, ni sehemu tu ya maisha ya binadamu. Ni kweli unachosema Somati. Lakini na mimi lazima nirudishe shukrani zangu kwenu. Kwa sababu Waswahili siku zote wanasema kwamba kipande cha muhogo wakati wa njaa sio sawa kabisa na biriani wakati umeshiba. Kidogo ambacho alinisaidia wakati nikiwa na shida kubwa sio sawa kabisa na hiki ambacho nimekupatia leo. Nina imani kwamba ulishtuka kweli kweli mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimepotea ghafla, sio? Ni kweli kabisa Tito, nilipata mshtuko kweli. Na mawazo yangu nikajua labda pengine ulikuwa umepata kazi na uko busy tu na kazi. Na ndicho ambacho tulikuwa tunakiomba sote, siku moja mwenzetu uwe na maisha mazuri. Kwa hivyo nilikuwa naamini kwamba ni kazi tu zimekubana mara baada ya kufanikiwa kupata kibarua sehemu nyingine. Ni kweli kabisa Somati. Lakini amini usiamini kwamba nilikuwa najiona kama nimegeuka omba omba. Kwa hivyo nikaona kama nilikuwa nawasumbua hivi. Lakini pili, hata mimi nilikuwa naona kama hadhi yangu inapungua hivi. Nikaona sasa kuna muhimu wa kurudi kijijini. Kuna siku nilikuja kuwaomba pesa kwamba mke wangu alikuwa anaumwa, sio? Ile pesa ndio ambayo nilifanya kama nauli ya kurudi kijijini mimi pamoja na familia yangu. Kwa kweli maisha ya kijijini yalikuwa ni magumu sana Somati. Hasa kwa mimi ambaye nilikuwa nimezoea tayari kuishi mjini. Lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kujipanga upya tu ili kusudi nirudi mjini na kuiacha familia yangu kule kule kijijini, ili kusudi mimi nirudi mjini nikiwa peke yangu. Maisha ya kijijini yalikuwa kila kukicha afadhali ya jana. Lakini sikuwa na jinsi kwa sababu hata pesa ya nauli ilikuwa ni tatizo. Siku moja sasa nilikutana na mzee mmoja vijana yetu ambaye alikuwa anaishi mjini. Alishangaa sana kuniona nipo kule kijijini wakati tulishawahi kukutana mjini. Na wakati tunakutana mjini mimi nilikuwa na maisha mazuri na nilikuwa na kazi nzuri pia. Hali ambayo alikuwa amekutana nayo sasa kule kijijini ilikuwa ikisikitisha mno. Nilikuwa nimebakia tu mifupa na ngozi Somati, nilikuwa nimeisha. Yule mzee sasa akaniuliza kwamba niko na mpango gani na maisha yangu. Nikamweleza tu kwamba nikipata pesa ningerudi tena mjini, kwa sababu kuendelea kukaa pale kijijini ilikuwa ni kupoteza dira ya maisha tu. Yule mzee akasema kwamba anaweza kunipatia nauli. Lakini sasa akinipatia nauli ya kurudi mjini, huku mjini nitakuja kufanya kazi gani? Nikamweleza tu kwamba nitakuja kufanya kazi yoyote ile nikifika mjini. Sintochagua kazi kabisa kwa wakati ule, kwa sababu kizingatia hata mimi nilikuwa na hamu kweli kweli kurudi mjini. Basi yule mzee akanieleza kwamba kuna nafasi moja ya kazi, kama nikiweza nitaondoka naye siku ya pili. Kwa kweli kauli yake ile ilikuwa ni faraja kubwa sana katika moyo wangu Somati. Sikufichi, nilifurahia mno. Nilimshukuru sana yule mzee kwa kumuona kwamba alikuwa ni kama Mungu wa duniani.
Japokuwa sikuwa nimejua bado ilikuwa ni kazi gani ambayo nakwenda kuifanya huku mjini. Lakini kutokana na muonekano wake ambao alikuwa nao yule mzee, nilikuwa naamini kabisa kwamba kazi itakuwa ni nzuri. Mara baada ya makubaliano yote, niliagana na familia yangu kwamba nimepata kazi mjini. Ni kweli familia yangu ilifurahia sana na kueleza kabisa kwamba mara baada ya hali kutulia basi ningewafuata na wao niwalete huku mjini. Siku ya pili ni kweli kabisa niliondoka na mzee yule anaitwa Mzee Kubo mpaka mjini kabisa ambako tuliwasili majira ya saa 2 usiku na kufikia kwake. Mzee Kubo alikuwa na nyumba kubwa tu, lakini hakuwa na mke. Lakini alikuwa na msichana wake wa kazi pamoja na watoto wake watatu ambao hao walikuwa na ukubwa tu. Mmoja alikuwa ameshaolewa na wadogo walikuwa chuo. Siku ya pili ilipofika, Mzee Kubo aliondoka asubuhi kwenda kazini na kuniacha na msichana wa kazi na kurudi usiku majira kama ya saa 3 hivi. Mara baada ya chakula cha usiku tulikaa nje ya nyumba yake peke yetu. Yule mzee alikuwa na mvutaji mzuri sana wa bangi. Alivuta sana bangi kama misokoto miwili hivi. Na kisha mara baada ya kumaliza kuvuta tulipata wasaa mzuri wa kuzungumza. Kwanza alianza kuonyesha furaha usoni mwake, kitu ambacho kiliongeza matumaini katika moyo wangu kwamba huku mjini nimekuja kupata kazi nzuri. Mara baada ya kutabasamu na kuonyesha furaha, akaniita jina langu. Tito. Naam mzee. Niliitika vile vizuri tu. Mambo yamekwenda vizuri kabisa Tito, na kazi utaianza kesho. Nashukuru sana mzee wangu, Mungu atakulipa kwa kila ambacho nakifanya kwa ajili yangu. Nilikuwa natamani hata kumlamba miguu huyu mzee kwa sababu alikuwa anaonekana alikuwa na upendo mkubwa kabisa na mimi. Yaani kanisaidia kunitoa kijijini kwa nauli yake mwenyewe. Hata tulipofika mjini nimefikia nyumbani kwake. Alafu amenitafutia kazi na anasema kwamba nitaanza kesho kazi. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa ni binadamu mwenye moyo wa upendo kweli kweli. Lakini sasa Bwana Tito, najua kazi yenyewe itakustua kidogo. Naomba uyaweke moyoni haya yote ambayo nataka kukueleza. Chochote ambacho binadamu mwenzako anaweza kukifanya, basi wewe hakitakiwi kabisa kukushinda, hasa ukiwa mtoto wa kiume kama wewe. Ni kosa kubwa sana kwa mwanaume kuchagua kazi eti kisa tu kuogopa macho ya watu yatakuwa na vipi, ama kuamini kwamba hiyo kazi ipo kwa ajili ya watu fulani. Ni kosa kubwa. Alikuwa anazungumza pale huyo mzee. Asa nilikuwa najiuliza ni kazi gani hiyo ambayo ilinitisha, ambayo ilianza kutangulizwa na tahadhari kama hiyo. Ndio, nimekuelewa mzee. Lakini sasa ni kazi gani hiyo ambayo unazungumzia? Ni kazi ambayo mimi pia naifanya Bwana Tito, na ndio kazi ambayo imenipatia maisha mazuri kama haya ambayo nayaona hivi sasa. Ni sawa mzee, nimekuelewa, lakini sasa ni kazi gani? Mbona usemi unazidi kunitisha mzee wangu? Nikajikuta sasa nilikuwa naingia wasiwasi, huenda ilikuwa ni kazi ya ujambazi ambayo sikuwa radhi kuifanya, japo wenzangu walikuwa naiweza. Mimi ni mhudumu wa mochwari Tito. Tito alishtuka sana mara baada ya mzee ule kumwambia vile. Unasema? Nilikuwa nimemsikia vizuri kabisa vile ambavyo alikuwa amezungumza, lakini sikuwa nimemuelewa mara baada ya kusema kwamba alikuwa ni mhudumu wa mochwari. Mimi ndio mhudumu mkuu katika chumba cha kuhifadhia maiti. Sasa mzee, mimi nimekuja mjini kufanya kazi gani? Kazi hii ambayo mimi naifanya ndio kazi ambayo utaifanya wewe pia. Mzee, yani kweli kabisa mimi niwe mhudumu wa chumba cha maiti mochwari kweli? Ndio Bwana Tito. Sasa mzee, ni kwa sababu gani hukuweza kunidokeza kutoka kule kijijini nyumbani mimi nijue kama nakuja ama siji? Mimi nisingekuja kabisa huku mjini kama ningelijua kazi yenyewe ndio hiyo mzee. Nilijua kabisa kwamba kama ningekueleza mapema usingekuja Tito. Lakini haya ndiyo maisha ambayo unatakiwa kujitoa na kuyapambania ili kusudi ufanikiwe. Kilicho mbele yako ni wasiwasi wa moyo tu. Lakini kazi ile ni kazi kama zilivyo kazi nyingine tu.
Hakikisha unaizoea tu na kisha uoga wote utaisha na utaifurahia kazi. Nitaifurahia kwa sababu gani kazi kama hiyo? Hivi kweli mzee wangu, hiyo ni kazi ya kusema kwamba unafurahia kweli? Tito alimshangaa kweli kweli mzee huyo ambaye alikuwa anaitwa Mzee Kubwa. Kwanza kabisa mshahara wake ni mkubwa sana bwana Tito. Lakini pia kuna malupolupo mengi tu kutoka kwa watu ambao wanafuata marehemu wao pale mochwari. Wengine wapo wanaotaka maiti zao kuoshwa kabisa, kwa hivyo lazima watakupatia pesa. Kijua kikija kuchanganya, kuna siku unatoka hata na 200,000 mpaka 3 kwa siku moja. Huoni kama ni kazi ya kufurahia hiyo bwana Tito? Yaani kila siku pesa ya chini kabisa kuondoka nayo pale kazini, tofauti na mshahara ni shilingi 20,000. Na pesa ya juu kabisa mpaka 200,000 kwa siku moja tu, tofauti kabisa na mshahara. Sasa hapo umekosa nini bwana Tito? Mzee, ile kazi ni ngumu sana, inataka moyo wa chuma kabisa, mtu kukaa karibu na mochwari eti kulinda, hafu inakuwa ni kazi yako. Inawezekana vipi mzee? Yaani kukaa na kiumbe ambacho ni binadamu kisicho na uhai inataka moyo kabisa mzee. Najua kwamba ni wasiwasi tu ambao umekutawala bwana Tito, lakini mimi nakuhakikisha kabisa, kabla ya kukukabidhi kazi peke yako, tutakuwa pamoja. Tutakuwa tunalinda pamoja na tutakaa pamoja pale. Nitakuwa nakufundisha taratibu, utaielewa na kuiona kwamba ni kazi ya kawaida tu. Sijui kama nitaweza hiyo kazi mzee. Nikajikuta nilikuwa kwenye mtihani mzito kabisa katika maisha yangu. Narudia tena kukuambia kauli hii bwana Tito kwamba kazi unayoona binadamu mwenzako anaweza kuifanya vizuri, basi wewe isikushinda, kwa sababu wewe na yeye hamna tofauti. Kama wewe ni binadamu na yeye ni binadamu pia. Sasa ni kwa nini yeye aweze na wewe ushindwe? Ni kweli kabisa mzee unachosema, lakini kazi ya mochwari mimi hapana kabisa mzee. Mawazo, hata mimi siku ya kwanza nilikuwa kama wewe. Maneno aliyozungumza rafiki yangu Tito ndio niliyomwambia mwanzo kabisa aliponiomba nifanye kazi ile na kuachana kabisa na kazi yangu ya ulinzi. Niliona kama ilikuwa na maneno tu kwenye kanga, lakini mara baada ya kukoma na kazi nikaanza kuipenda kazi yangu. Somati alikuwa anaendelea tu kunisimulia na kunipatia mkasa wa rafiki yake huyo Tito. Basi rafiki yangu Tito aliendelea tu kunieleza mkasa wake na kusema kwamba mzee Kubwa aliweza kumshawishi kweli kweli. Na siku ya pili alikwenda kazini na alikuwa na mtu ambaye alikuwa amejaa na aibu pamoja na uoga mkubwa. Aibu yangu ilikuwa ni pale ambapo watu watakaponiona nafanya kazi ya mochwari watakuwa wananifikiria vipi? Alafu pia nilikuwa na uoga mkubwa kweli kweli wa kukaa na maiti. Siku ile nilifanya kazi kama msaidizi tu wa babu. Na kazi kubwa alikuwa anaifanya mzee huyu ambaye ni mzee Kubwa, kama vile kuweka maiti kwenye ndoo na kisha kumsaidia kuzipanga pia. Kazi nyingi alikuwa anafanya yeye na huku alikuwa ananielekeza mimi. Siku ya pili kama kawaida nilikutana na rafiki yangu Somati kwenye baa ya jirani na kuzungumza mawili matatu na kisha yeye alienda kazini. Mara baada ya kukutana nilikutwa siku ile sipo kwenye hali nzuri. Na aliponiuliza nilimweleza ukweli kabisa kwamba sikuwa vizuri kabisa kimawazo. Rafiki yangu, ni kweli kabisa kazi naitaka, lakini sio ile ya kutunza maiti. Ndoto imenionyesha kabisa kwamba kuna jambo baya mbele yangu. Mawazo, acha kuja tu akili. Ni toka lini ndoto ambayo umeota usiku ikaja kwa kweli? Lakini hii inaweza kuwa kweli kabisa Somati. Mawazo, ndoto wakati mwingine huwa sio kweli kabisa. Wengi wao wanaota kwamba wameokota fuko la pesa, lakini asubuhi wanaamka wanajikuta wana umaskini wao vile vile. Acha kuishi kwa kuangalia ndoto. Kama ungeota umekufa usingenyanyuka kitandani, usingeamka kama kawaida. Sasa ukweli wa ndoto uko wapi? Basi achana na hizo ndoto Mawazo, sawa. Pambana mwanaume, kazi ambayo unataka ni kuachia unaweza ona kwamba ni kazi ya mchezo, lakini pale ni sawa na mtu kukuachia shimo la madini, ukichimba lazima upate utajiri. Somati licha ya kunisimulia mkasa wake mkubwa juu ya rafiki yake Tito, jinsi ambavyo alimshawishi yeye kuingia. Kwa hivyo hata yeye alikuwa anahitaji kunishawishi mimi niingie kwenye kazi kama hiyo, lakini bado kusema kweli nilikuwa ni mwoga kabisa. Alikuwa anaendelea tu na ushawishi wake na kufanya moyo wangu kuja ujasiri na kujikuta nilikuwa najisemea sintotishika na kitu kabisa.
Na mimi nitapambana mpaka pumzi yangu ya mwisho kabisa ili kusudi kujitoa kwenye umaskini na niache kumtegemea mtu. Nilikuwa najipatia ujasiri mara baada ya Somati kunishawishi sana. Siku iliyofuata ni kweli kabisa nilianza kazi nikiwa chini ya rafiki yangu Somati. Siku ya kwanza tulipokea maiti moja ya mtoto mdogo. Sikupata shida sana kuiweka kwenye drawer za kuhifadhia maiti zenye ubaridi ili kusudi kuifanya maiti ile isiweze kuharibika. Saa 9 za usiku nikiwa nimejilaza, rafiki yangu Somati alinifuata na kutaka tutoke nje. Nilifanya vile tu kwa kuongozana naye mpaka nje ya ofisi yetu. Alisogea pembeni mpaka tukawa tumekiacha chumba cha maiti kwa miguu 20 hivi. Tulifika nyuma ya wodi ambako tulimkuta mtu mmoja kule nyuma. Vipi habari za sasa hivi kaka? Yule mtu alisalimia vile. Nzuri tu kaka, vipi? Mawazo, huyu hapa ni ndugu yetu anaitwa Kidevu. Sawa, nimefurahi sana kumfahamu. Kidevu huyu hapa ni ndugu yetu pia anaitwa Mawazo. Na sio ni ndugu yetu tu, ni zaidi ya ndugu kabisa. Ndiye ambaye mtakuwa mnafanya naye kazi katika kipindi ambacho mimi sipo. Na imani kabisa kwamba mtakwenda vizuri kwa sababu yeye ndio mimi pia. Sawa kaka, nashukuru sana kumfahamu. Akiwa kama yeye basi na imani kabisa kwamba hakuna chochote ambacho kitaharibika. Tulipeana mikono na huko nilikuwa mbali usielewe kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Sikuwa nahitaji kuuliza kwa vile nilikuwa najua mengi ningeelezwa tu na rafiki yangu Somati. Mawazo, hawa ndio watu wa kufanya kazi nao sawa. Na ukienda vizuri muda sio mrefu maisha yako yatabadilika. Sawa basi, hakuna tatizo. Nilijibu tu vile bila kujua ni kitu gani ambacho kilikuwepo. Basi bwana Kidevu, ule mzigo tu tuangalie kesho, wiki hii sio nzuri kabisa. Hakuna tatizo, ukipatikana nijulishe sawa. Hiyo nikipata tunapiga pesa nzuri sana, si unajua tena. Na imani kabisa kwamba wiki hii mambo yatakuwa ni mazuri. Sawa, wacha mimi na wacha mfanya kazi, tutazidi kuonana. Kidevu alizungumza vile na huku alikuwa anaingiza mkono mfukoni na kutoa pesa ambazo alizihesabia na kunipatia mimi. Kaka, naamini kabisa kwamba tutafanya kazi vizuri. Sawa, asante. Nilipokea zile pesa na kuziweka mfukoni bila hata kuzihesabia zilikuwa ni pesa ngapi. Mara baada ya kuondoka pale sasa tukarudi kazini na rafiki yangu Somati, na huku akili zangu zilikuwa zinanituma kufikiria kwamba huyu alikuwa ni mfanyakazi mwenzetu tu wa pale mochwari. Mara baada ya kukaa sasa, Somati akanieleza, rafiki yangu huyo ni mmoja kati ya watu ambao utafanya nao kazi. Hawa ndio ambao wanatuweka mjini hao. Jeuri yote ambao unaniona nayo ni kwa ajili ya hawa watu. Kwa hivyo ukienda nao vizuri maisha utayaona tambalale kabisa. Kwani wao wako upande gani hapa hospitali? Hawa hawafanyi kazi hapa hospitali Mawazo, bali ni watu wanaokuja kuchukua bidhaa tu kwenye kazi yetu na kisha kuondoka. Bidhaa? Bidhaa gani? Unajua kuna watu wanahitaji viungo vya binadamu waliokufa. Vipo ambavyo vinauzwa 50,000, laki mpaka milioni pia. Kuna vitu vingine ni vya pesa ndogo ndogo tu kama vile maji ya maiti, uchafu wa mochwari. Na kuna watu wanakuja kununua kwa bei ya 10,000 mpaka 20. Vyote watu wanahitaji. Nikajikuta nilikuwa naguna kweli mara baada ya kujua biashara yenyewe kwamba ilikuwa ndio hiyo kumbe. Usigune Mawazo. Umeshaingia kwenye kazi tayari, changamkia, tenda maisha yakiwa mazuri, achana nayo, kula raha basi, maisha ndio yanasonga mbele hivyo. Kwa sasa wakifika watu na wakati ya kiungo ambacho wanataka kwenye hizi maiti ama hapana, wewe wakati wanakata wao wenyewe. Sasa ukimkata maiti kiungo, ndugu zao wakija wakati wa kuosha, si watagundua mapungufu kwenye mwili wa marehemu? Itakuwaje sasa? Kuna aina mbili za utoaji wa viungo, Mawazo, sawa. Kuna maiti ambazo hazina ndugu zinazozikwa na jiji. Hizo unakata kama kawaida tu. Lakini zile maiti ambazo ziko na ndugu zao wanakata wenyewe tu kimazigara. Na mwili wa marehemu unaonekana uko sawa kabisa na kumbe umekatwa sehemu. Kazi ipo. Sio kazi bwana Mawazo. Ukizoea mbona utaona ni kazi ya kawaida tu. Lakini soma tu uharamu wa hii kazi unaanzia hapa. Kwani kama ni kutafuta laana tu kukata viungo vya maiti ambao ni binadamu wenzetu kabisa, Somati. Kazi hiyo hufanyi wewe. Wanafanya wao Mawazo, mbona huelewi ninachokuambia?
Hata ukikataa kuifanya wataifanya wao wenyewe na kukuacha unakufa tu na umaskini wako. Wataifanya vipi sasa wakati mimi sijawaruhusu wafanye? Watafanya kichawi. Mbona sasa unanipatia mitihani mizito sana rafiki yangu Somati? Kwani jamaa kakupatia kiasi gani pale? Bila kujibu swali pale pale sasa nikaingiza mkono wangu mfukoni na kutoa zile pesa ambazo bwana Kidevu alikuwa amenipatia. Nikazihesabia na kukuta kwamba zilikuwa ni 100,000. Kanipatia 100,000. Wanaona sasa hujafanya kazi yoyote umepewa 100,000. Nilivyokueleza kwamba huo ni utajiri nilikuwa namaanisha. Na wewe umefika tu umepata 100,000 bila kuwa na kazi yoyote ile. Niambie, ungekuwa mtaani hiyo 100,000 ungepata mara baada ya miezi mingapi? Unajua rafiki yangu soma tu, ukweli kabisa umeniingiza kwenye mtihani mzito sana. Wasiwasi wako tu Mawazo, sawa? Asilimia kubwa ya matajiri ambao wanaona wote hapa mjini hawana utajiri wa halali kabisa, na maisha yao yanaendelea kama kawaida, mnaona wanapata matatizo. Lakini kufanya hivyo soma tena ni kumkosea sana Mwenyezi Mungu. Mawazo, hebu ngoja nikuulize kitu. Hivi nakumbuka kipindi kile ulifukuzwa kazi kwa sababu gani? Kwa sababu ya fitina za watu. Nataka useme kweli, ilikuwa ni kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa nauza maziwa bila bosi kujua. Lilikuwa ni kosa ama sio kosa? Lilikuwa ni kosa Somat, kwa sababu nilikuwa nauza bila idhini ya mwenye mali. Kuiba ni dhambi ama sio dhambi? Kuiba ni dhambi ndio. Sasa nataka nikueleze kwamba hakuna dhambi ndogo wala dhambi kubwa. Lolote utakalolifanya kinyume na maandiko ya Mungu basi ni dhambi. Uwe umeua ama umesema uongo, dhambi ni hiyo hiyo moja tu. Lakini Somat, hii dhambi ya kuuza viungo vya binadamu ni dhambi kubwa zaidi, wala asikudanganye mtu Mawazo. Msikilize, hebu achana kabisa na mawazo ya uoga, sawa? Mimi nimefika hapo kutokana na ujasiri. Mwanzo kazi ilinishinda kama wewe hivi hivi. Lakini yule ambaye nilikuwa naye alinitia moyo na sasa nakula maisha alafu nafurahia kazi yangu bila hata kulazimishwa na mtu. Ushaona eh? Kwa vile tu nakuheshimu Somati, nitafanya. Lakini kinishinda nitanyanyua mikono juu. Nakwambia kabisa Mawazo kwamba mara baada ya wiki moja tu kazi utaiona nzuri. Na mimi nitakuwa na wewe kwa mwezi mmoja tu, mara baada ya hapo nitakuacha uendelee na kazi. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele na huko nilikuwa naanza kuzoea kidogo kidogo. Na kuna siku walikuja watu ambao Somati alifahamiana nao vizuri. Mara baada ya kusalimiana nao kama kawaida, aliwatambulisha kwangu kwamba watafanya kazi na mimi mara baada ya yeye kuondoka. Tulitambulishana vizuri na kupeana namba za simu. Vipi sasa? Mmoja kati wale watu waliokuja akaniuliza vile. Mambo yapo kama kawaida kama tulivyopanga tu. Somati alijibu vile. Na kila kitu kiko vizuri, sio? Ya, kiko vizuri, na mimi nilikuwa nadhani hamji kwa vile ya kukuwa na mawasiliano kutoka jioni. Kaka mkubwa, lakini mimi sina kueleza umuhimu wa hicho kitu eh. Basi bwana, tupatie dakika 5 tu, kila kitu kitakuwa tayari. Basi sawa. Mawazo, tuingie ndani kidogo, au sio? Tuliingia ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti. Eti zile maiti ambazo zinatakiwa kuzikwa kesho zisizokuwa na ndugu tuliziweka wapi vile? Rafiki yangu Somati akaniuliza vile. Tuliziweka upande huu hapa. Ile ambayo nilikuelekeza uiweke alama, unakumbuka draw yake ilitakuwa ni ipi? Ya, nakumbuka hii hapa. Nilimuonyesha Somati draw ya ule mwili wa maiti ambayo ilikuwa imewekewa alama. Ilikuwa ni maiti ya mwanaume ambaye alikuwa na mshipa ya nebusha, ambaye alikaa hapa hospitali kwa miezi 6 bila kuwa na ndugu, na alipofariki sasa ilibidi jiji ndio liweze kumzika. Tulivaa gloves na kisha kuifungua draw ile na kuitoa maiti ile ambayo ilikuwa kwenye shuka. Tulilaza sehemu ya kuoshea maiti na kisha Somati alikwenda ofisini na kurudi na kisu kikubwa kiasi. Wakati ule nilikuwa tayari nimemuondoa nguo zote na kumlaza chali huyo maiti. Alipofika Somati aliniambia nishike ile busha na mimi nikafanya kama vile ambavyo alikuwa amenieleza. Mara baada ya kulishika akalikata na kuliondoa kabisa na sehemu zake zote za siri. Wakati anazikata nilifumba macho kwa uoga mpaka alipomaliza kuzikata. Akanielekeza kwamba niziweke kwenye mfuko. Nikaziweka kwenye mfuko na kisha nikanawa mikono na kuvua gloves na kutoka na mzigo ule ambao tuliwapelekea wale watu kule nje.
Mara baada ya kuondoka sasa, tukarudi ofisini kwetu na kutoa kilichokuwemo kwenye mfuko. Zilikuwa ni noti nyingi kuliko za shilingi 10,000 10,000. Zihesabie tu Mawazo, wala usijali, Somati alizungumza vile. Nikazihesabia na kukuta zilikuwa 1,000,000. Nikanyanyua macho yangu na kumtazama Somati na kuamini lazima atanipatia kifuta jasho kwa kazi ile. Japokuwa kazi kubwa alikuwa ameifanya yeye mwenyewe. Nilijua sikosi 100,000 ama 2 kwenye zile pesa. Lakini mara baada ya kuzihesabia zile pesa akaniuliza, zimefika shilingi ngapi? Iko 1,000,000. Basi unajua kabisa kwamba mimi ndio naacha kazi na wewe ndio utakayebakia pale, sio? Ya, najua. Nilijibu vile tu, na huko moyo wangu alikuwa anajua kabisa Somati alikuwa anataka kuchukua pesa zote kwa vile alikuwa anahitaji kuacha kazi. Na sasa hivi najua kabisa kwamba mwenye hii kazi na wewe, si ndio maana yake? Aya, na hii pesa yote ambayo imeingia leo itakuwa ni yako. Unasema? Nilikuwa nimemsikia kabisa kile ambacho alikuwa amezungumza Somati, lakini sikuwa nimemuelewa vile alivyosema kwamba eti pesa yote ile ilikuwa ni yangu. Nasema kwamba hiyo pesa yote 1,000,000 ni yako, mimi sihitaji hata senti moja, sawa? Kwa nini sasa pesa yote unaniachia na kazi yote umefanya wewe muda ule? Mawazo, mimi pesa kwangu sio tatizo kabisa. Na kuna pesa nyingine zitaingia kesho ambazo nilifanya biashara na mtu ambaye alisafiri kaniambia kwamba amerudi, na kesho atanipatia pesa zaidi ya shilingi 10,000,000. Sasa ni kwa nini wewe Somati unataka kuacha kazi yenye pesa nyingi kama hivi? Mawazo, siku zote pesa huwa haishi utamu. Unaweza kupata pesa nyingi mabilioni kwa mabilioni, lakini bado ukaendelea kutamani tu. Siku zote pesa haiwezi kabisa kuisha utamu. Nilichochuma mimi kinatosha sasa. Nimekuachia wewe zamu yako na wewe kubadilisha maisha yako na familia yako pia. Basi nakushukuru sana ndugu yangu. Usijali kabisa bana Mawazo. Na hiyo 10,000,000 kesho nikipata tu, na kugawia 3,000,000 ukatafuta kiwanja na uanze ujenzi mara moja ili kusudi uwe na nyumba yako na wewe. Sawa, nitashukuru sana ndugu yangu. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu na kazi ile nilikuwa nazidi kuizoea. Na huku tamaa ya pesa ilikuwa inanitawala na kujikuta na mimi nilikuwa nawaza mambo makubwa kama ya rafiki yangu Somati ambaye yeye wakati ule alikuwa na nyumba za kifahari zaidi ya 4 na gari 5 za kutembelea. Ilikuwa haipiti siku mbili bila kuingiza pesa ambayo iliongeza ujasiri katika moyo wangu. Nakumbuka siku moja Somati alikuwa akiumwa. Siku hiyo nilikuwa nimekwenda kazini peke yangu, japo nilikuwa na woga mkubwa kweli kuifanya ile kazi peke yangu. Lakini pia nilikuwa naomba sana Mwenyezi Mungu watu wanaokuja kununua viungo vya maiti wasitokee siku ile, kwa sababu nilikuwa naamini kabisa kwamba nisingeweza kumkata kiungo maiti wakati Somati hakuwepo na nilikuwa peke yangu kabisa siku ile. Nashukuru siku ile hakuna mtu yoyote aliyekufa wala kutokea wale watu wenye kuhitaji chochote kutokea kwenye chumba cha maiti. Siku iliyofuata pia Somati hakuweza kutokea vile vile. Nilikwenda pale kazini nikiwa peke yangu. Siku ile kulikuwa na maiti 4 za wanawake wawili, mtoto mmoja pamoja na mwanamume mmoja. Na kwa vile walikuwa fresh nikazipokea na kisha kuwaweka kwenye friji na kuendelea tu na kazi mpaka asubuhi. Na kwa siku hizi mbili ambazo nilikuwa nimefanya kazi peke yangu, nikajikuta sasa nilikuwa najijengea kujiamini. Siku ya tatu Somati alikuja kazini. Tulifanya kazi kwa muda mfupi tu. Ilipofika saa 6 kaniaga kwamba yeye anarudi nyumba. Ilipofika saa 6 aliaga kwamba yeye alikuwa anarudi nyumbani kupumzika. Mawazo, mimi naondoka sasa, lakini naomba nijulishe maiti zitakazoingia usiku wa leo. Sawa, hamna shida Somati. Halafu aliyekuachia zamu alisemaje kuhusiana na maiti ya yule mjamzito ambaye kachelewa kupata ndugu? Amesema kwamba ni mmoja wa watu ambao watazikwa kesho na jiji. Du, pesa hiyo kabisa Mawazo. Inasikitisha kweli. Nasikia kumbe alikuwa na mimba mapacha. Mawazo, nasema kwamba hiyo ni pesa tena, kuna watu na wapigia simu sasa hivi tunafanya biashara. Na ukiwakosa je? Hakikisha unampoza jamaa 20,000 kusudi asitoe ile maiti kwenye zile maiti ambazo zinatakiwa kwenda kuzikwa. Yule ni mtu wangu yule. Jamani, mwelewa sana yule. Ilikuwa ni maiti ya mwanamke mjamzito ambaye alikuwa amefariki kwa kugongwa na gari majira ya usiku.
na maiti yake kuokotwa barabarani siku ya pili asubuhi. Taarifa za kuokotwa maiti ile ya mwanamke mjamzito zilitangazwa zaidi ya siku 4 bila kuonekana ndugu yoyote ule. Kwa hivyo sasa hospitali iliamua tu ikazikwa na jiji. Mara baada ya kuamriwa kuzikwa na jiji, Somati aliwasiliana na watu ambao walikuwa wametoa oda kutaka baadhi ya viungo vya mwanamke mjamzito, ikiwa ni pamoja na kiumbe ambacho kilikuwemo tumboni, na kila kimoja kilikuwa na bei yake. Somati alitoka nje kuzungumza na simu na kisha akarudi tena pale kwa Mawazo na kuzungumza. Jamani, nimefanikiwa kuwapata. Na kama nilivyokueleza kwamba kila kiungo kina bei yake. Utawasikiliza tu wanataka viungo gani, basi utawapatia. Sawa, lakini sasa Somati naona kabisa kama sintoweza kuvikata. Watakata wenyewe, wala usijali. Kabla ya kuondoka tuliweka vizuri maiti ile ya mwanamke ambayo hii ilikuwa inatakiwa baadhi ya viungo, na kisha aliondoka na kuniacha nikiwa naendelea tu na kazi. Na huku hali ya kujiamini ilikuwa inaongezeka kila siku. Majira ya saa 9 za usiku nikastuliwa na simu yangu. Niliamka na kisha kuipokea simu ile. Aliyokuwa anapiga aliniuliza kama Mawazo ni mimi. Nikajibu kwamba ndiyo Mawazo, nilikuwa ni mimi. Akaniuliza kama nilikuwa na ujumbe wowote kutoka kwa Somati. Ikabidi sasa niulize ulikuwa na ujumbe gani kuhusu kufanya biashara na wewe. Oh, sawa, ni kweli ujumbe huo ninao. Sawa basi, sisi tuko nje ya uzio wa hospitali. Mwambieni tumulize kwamba mnakuja kwangu basi. Okay, sawa, tunakuja. Mara baada ya muda sasa walikuja watu wanne ambao hawa niliwapokea vizuri. Katika makubaliano ya biashara wao walisema kwamba walikuwa wanamtaka mtu mzima bila kukatwa kiungo chochote kile. Hapo sasa kidogo sikuwa nimeelewa niwauzie kiasi gani. Na kwa vile bei ilikuwa inanichanganya nikampigia simu Somati ambaye huyo akanielekeza bei yake, ambayo hii ilinitisha kidogo na kuona kama hawataweza kabisa kutoa pesa nyingi kama hizo. Mara baada ya kuelezwa niwauzie kiasi gani, nikawaeleza kiasi ambacho kilikuwa kinatakiwa kwa maiti ya mtu mzima. We, mbona pesa nyingi sana hiyo? Hiyo ndio bei yake bosi. Nikajibu vile kwa mkato tu. Basi sisi tunakupatia nusu yake. Sikilizeni wazee. Kuna watu wamepiga simu wanataka mali kama hii kwa mara moja pamoja na hiyo nusu yenu. Lakini tumewakatalia kabisa kwa sababu tulikuwa tumeshakubaliana na nyinyi. Kama hiyo pesa haipo basi sio lazima. Siku nyingine akipatikana na nyinyi mkiwa na hiyo pesa tutafanya biashara basi. Mara baada ya kueleza vile sasa walisogea pembeni na kuzungumza kwa muda na kisha wakarudi na kusema kwamba watatoa hiyo pesa. Nilimuingiza mmoja ndani ya mochwari kisha kuangalia biashara yetu na kukubaliana nayo. Wakanipatia kiasi ambacho tulikuwa tumekubaliana, na sasa walisogeza gari na kuchukua mwili wao ule. Nilimpigia simu Somati kwamba nilikuwa nimefanya biashara kwa pesa ambayo tulikuwa tumekubaliana. Na hiyo pesa unayo hapo bwana Mawazo, sio? Ndio ninayo. Haya, na imani sasa unaona utajiri ulivyo mzuri. Kuna baadhi ya maiti ukiwa nayo ni biashara nzuri kabisa hiyo. Kwa sasa nikitoka kazini nitakuja kwako kusudi ufanye mgao, sio? Mgao wa kazi gani tena Mawazo? Si mgao wa hii kazi iliyofanyika na hizi pesa ambazo tumepata ama? Mawazo, hiyo ni kazi yako wewe sasa hivi. Wewe ndio uko kazini rasmi kabisa, sio mimi tena, sawa? Jumatatu nakupeleka kwenye uongozi ili kusudi uajiriwe kabisa na utambulike kama mfanyakazi mpya, sawa? Ina maana kwamba wewe ndio umeacha kazi rasmi kabisa Somati? Ndio maana yake Mawazo. Nikikueleza naacha kazi najua ungeingia na wasiwasi. Kwa hivyo wewe ndio upo hapo rasmi kabisa mwenyewe. Basi nakupatia hata kidogo kwenye hii pesa. Mawazo, mimi pesa ninayo. Wewe ndio unaanza maisha sasa hivi. Kwa hivyo hakikisha kiasi kidogo unapeleka nyumbani. Kinachobakia unafanya mambo ya kimaendeleo kama kujenga, kutembelea magari mazuri. Hayo ndio maisha bwana Mawazo, sawa? Sawa, nakushukuru sana ndugu yangu. Halafu kingine sasa Mawazo, kila unachokifanya kinatakiwa kuwa siri yako wewe. Lakini pia hutakiwi kabisa kuishi maisha ya kujionyesha kwa watu kwamba una pesa. Fanya haraka, maliza nyumba yako kusudi uondoke kwenye macho ya watu waliokuzoea, sawa? Sawa kaka, basi nitajitahidi kufanya hivyo. Siku ya Jumatatu ilifika vizuri kabisa na Somati akanipeleka kwenye uongozi wa hospitali. Nilipokelewa vizuri kabisa na kuajiriwa kama mhudumu wa mochwari nikiwa na mkataba wa wafanyakazi wa hospitali hiyo ambaye nilikuwa natambulika mpaka serikalini kabisa.
Mshahara nilitajiwa japo haukuwa ni mbaya sana, lakini nilikuwa naamini kabisa kwamba kwa ile biashara ambayo nilikuwa naifanya sintogusa hata mshahara wangu, kwa sababu pesa nyingi nilikuwa napata huku katika kazi ambayo nikajikuta sasa nilikuwa naipenda. Nilijenga nyumba kwa muda mfupi sana, kisha nilihama Uswahilini na kuhamia kwangu rasmi kabisa. Mke wangu kusema kweli alishangazwa sana na mabadiliko yangu ya ghafla kama moto kwenye majani makavu. Siku moja tukiwa tumekaa akawa ananiuliza swali juu ya utajiri wangu ulikuwa umepatikana vipi. Mume wangu, samahani, kuna swali ambalo nilikuwa naomba nikuulize. Bila samahani mke wangu, uliza tu. Nilijibu vile bila kujua mke wangu alikuwa anataka kuuliza kitu gani. Mume wangu, kwanza kabisa nashukuru sana kwa kuyabadilisha maisha yetu ambayo nilikuwa nikiyaota kwenye ndoto kila siku. Ni kawaida tu mke wangu, wala usijali. Lakini sasa mume wangu, kuna kitu kidogo ambacho mimi nilikuwa naomba kujua. Kitu gani? Mume wangu, kusema kweli mimi siamini kabisa kama kweli eti kazi ya ulinzi ndio inakupatia maisha mazuri kama haya. Na imani kabisa kwamba kuna kitu cha zaidi ambacho nakifanya ndio kinakupatia pesa nyingi. Hebu naomba basi niweke wazi na mimi nijue tu mume wangu, una kitu gani kingine tofauti na kazi ya ulinzi? Mke wangu, shida yako si maisha mazuri. Ama shida yako ni kujua mimi nafanya kazi gani? Lakini pamoja na kuhitaji maisha mazuri, lakini pia lazima nijue kazi ya mume wangu anayoifanya. Nauza madawa ya kulevya. Mume wangu, sasa kazi gani hiyo? Ukishikwa na polisi si utaishia gerezani sasa na kutuacha peke yetu? Mwenye pesa huwafungwa hata siku moja. Ulisikia wapi mwenye pesa wanafungwa? Mume wangu, sasa na kwa nini umeingia kwenye biashara haramu kama hiyo? Mke wangu, kuanzia leo naomba sihitaji maswali yoyote ya kijinga kama hayo. Ulikuwa naomba maisha mazuri, nimekupatia maisha mazuri. Tulia ule maisha jinsi unavyoweza. Kama umekuchosha maisha kama haya, basi unaweza kuondoka pia. Kuna watu wanateseka kuyatafuta maisha mazuri kama haya, lakini wewe unayepata maisha mazuri unataka kujifanya unajua sana kuyachunguza. Nikisikia swali lolote kama hilo tena la leo, jua kwamba kinachofuata hapo itakuwa ni taraka yako. Basi mume wangu, naomba nisamehe, nimekoma na ibakie siri yako, nakwambia. Nikisikia nje nitajua kwamba ni wewe. Mama wangu, nakuahidi kabisa kwamba itabaki kuwa siri yangu. Japo kusema kweli nilijisikia vibaya sana kumkaripia mke wangu kama hivyo, lakini niliamini kabisa kwamba hiyo ilikuwa ni njia sahihi ya kumnyamazisha. Nilikuwa naendelea tu na kazi yangu ya kuhudumia maiti kama kawaida, na huku nilikuwa nabadilisha maisha ya familia yangu kijijini kwa haraka sana. Kijijini kwetu mimi pamoja na Somati ndio familia zetu zilikuwa na maisha mazuri. Nilikuwa naendelea tu kumshukuru rafiki yangu Somati kwa kuweza kuyabadilisha maisha yangu kama hivyo. Kazi nayo ilikuwa inaendelea tu kama kawaida. Nilizidi tu kuzoea hata kuwajua wateja waliokuwa na pesa nyingi, na wenza kuna mimi pia ambao nao walikuwa wanatoa pesa za kwenye bia tu kama 10,000 ama 20,000. Wengi walikuwa wanakuja kunisaidia kufanya usafi kwa kufuta uchafu wa mochwali, hata sanda zilizokuwa na damu ambazo siku za nyuma nilikuwa nikizichoma moto. Wao ndio walikuwa wanafanya kazi kama hiyo. Lakini zilikuwa na wateja wake ambao pia walikuwa wanapenda sana sanda ambazo zilikuwa na damu kwa ajili ya mambo yao, ambazo hizi nilikuwa naziuza mpaka 100,000. Wapo waliokuwa wanafuata uchafu wa kabati la kuhifadhia maiti. Sikujua kabisa walikuwa wanachukua uchafu ule kwa ajili gani. Wengine walikuwa wanachukua maji ya kuoshea maiti ambayo mwanzo nilikuwa namwaga mara baada ya kuosha maiti. Lakini kutoka nilipojua dili nikawa naweka kwenye dumu la lita 5 na kisha kuyauza kabisa maji hayo. Nilikuwa nauza maji kwa lita, kila kipimo kilikuwa na bei yake. Lakini haikuishia hapo. Wapo waliokuwa wakija na kulala ndani ya chumba cha maiti mpaka asubuhi kwa ajili ya masharti ya mganga. Walikuwa walali bure kabisa. Waliokuwa wanakuja kwa kazi kama hiyo walikuwa wanalipa pesa pia. Mara baada ya siku kadhaa kuendelea kukatika, kijiwe kilianza kuwa kibaya pamoja na kuwepo maiti nyingi, lakini wateja walipotea kabisa. Nikajikuta nilikuwa nakaa hata miezi miwili nikipata 10,000, ikizidi ilikuwa ni 50,000. Wakati nilikuwa nimezoea kwa wiki lazima nishike 500,000 mpaka milioni hata 5. Lakini pamoja na kuwa nilikuwa na pesa nyingi ndani, lakini nikaanza kuingiwa na wasiwasi wa kazi kwamba ilikuwa ni mbaya. Mwezi wa 3 ulikatika, hali ilikuwa ni ile ile, na huko kazi nilikuwa naiona kwamba ilikuwa ni mbaya.
Hasa mara baada ya kufululiza kwa ajali mbaya zenye maiti za kutisha kutokana na mwisho wa mwaka ulikuwa na ajali nyingi. Hata ile biashara ya sanda zenye damu pia nayo ilidoda kabisa. Nilikaa nazo mpaka nikazichoma moto tu kwa sababu wanunuzi hawakuwepo. Hali ile ilianza kunitisha mno. Niliamua sasa kumtafuta Somati. Nilimkuta alikuwa mtu mwingine kabisa mara baada ya kufungua baa kubwa ambayo hii ilikuwa ikijaza watu wengi, na baadhi ya dawa za kujaza watu alikuwa anakuja kuchukua kazini kwangu kule mochwari. Mara baada ya mazungumzo mafupi nikamgusia kile ambacho kilikuwa kimenitokea kwa miezi mitatu iliyopita. Mara baada ya kunisikiliza alitulia, alikuwa ameshika kichwa tu na kuzungumza. Kuna mteja yote labda aliyekuja ulishawahi kugombana naye? Nilikuwa nafikiria kwanza kwa muda kuanza nani ambaye nilikuwa nimekozana naye kazini kwangu, lakini sikuwa nimekumbuka kabisa kama kuna mtu tulikuwa tumegombana. Hapana kabisa, hakuna hata mmoja. Nilikataa vile. Kumbuka vizuri Mawazo, lazima kutakuwa na mtu alikuwa ruzana naye. Kumbuka vizuri. Nikarudisha kumbukumbu nyuma na kukumbuka kwamba kuna siku kuna mzee mmoja alifuata maji ya maiti, akanipatia pesa kidogo na kisha nikamnyang'anya yale maji, pamoja na kusema kwamba nitaona. Bado sikuamini kabisa kama eti angefanya kitu chochote kile kibaya, kwa vile yeye alikuwa amekuja na pesa ndogo wakati mimi nilikuwa natoa huduma kwa pesa ambayo nilikuwa nataka mimi. Nilimweleza Somati ilivyokuwa, vile ambavyo nilikuwa ruzana na huyo mzee mmoja mara baada ya kuja na pesa kidogo kutoka maji ya maiti. Eti alikuwa ametoa shilingi 1000 tu, kitu ambacho nikakichukulia kama ilikuwa ni dharau. Lakini sasa nilikumbuka, pamoja na kusema yale sikumjibu kitu chochote. Mara baada ya kumwambia vile, sasa Somati alizungumza. Sasa hiyo ndio sababu bwana Mawazo. Wazee kama wale huwa wanatafuta chokochoko yoyote kusudi kumkomoa tu mtu, lakini na sisi tutaukomesha vile vile. Sasa tutafanya kitu gani Somati? Nitakuelekeza, usijali. Nitakuelekeza kwa mzee mmoja, ukifika mwambie wewe ni ndugu yangu kabisa. Nina imani kwamba atakusaidia. Sawa. Somati mara baada ya kunipatia moyo niliondoka zangu tu, na siku iliyofuata nilikwenda kwa huyo mtaalamu ambaye huyu alikuwa anakaa nje kidogo ya mji. Nilipofika na kumwelewesha kwamba mimi nilikuwa ni ndugu yake na Somati, alifurahia kweli kweli kwa utambulisho huo na kisha akaniuliza, aise, na huyo bwana hajambo huyo? Hajambo kabisa mzee. Aya, karibu sana. Nashukuru sana mzee. Ehe, una tatizo gani? Nilimweleza tatizo langu ambalo hili ndilo lilikuwa limenipeleka pale. Mara baada ya kumweleza matatizo yangu, aliangalia katika ramli yake na kusema kwamba nilikuwa nimechezewa na wachawi mara baada ya kuonekana mwepesi. Kwa hivyo alitumia mwanya huo kuingia mochwari na kufanya vile ambavyo alikuwa anataka wao. Ni kama vipi sasa mzee? Sasa hivi wanaingia ndani na kujichukulia wanachotaka bila kizuizi chochote kile. Na wewe unabakia unalinda maiti bila hata faida yoyote ile. Sasa mzee, utanisaidiaje? Ni kuwadhibiti tu, wala usijali. Kivipi sasa mzee? Wakifika wasiweze kuingia, kwa hivyo lazima wakuone wewe kwanza, wakulipe pesa ndivyo waingie. Lakini pia hata kukuondolea kiza ambacho wamekitupa mbele ya kazi yako. Ndio maana upate kabisa pesa kwa sasa hivi. Nitashukuru sana mzee wangu. Alitaja gharama ya kulipa ambayo hii ilinitisha sana na kuomba kupunguziwa. Kijana, kazi ambayo naifanya jua kabisa kwamba nawachokoza watu. Naingia kwenye vita na wachawi na kuuza kabisa uhai wangu. Lazima watakuja kunitikisa, lakini nitapambana nao. Na kama naona gharama ni kubwa wakati wao unaenda kuingiza mamilioni, basi unaweza kuacha tu. Kutokana na hali ambayo nilikuwa nayo, nilikubaliana tu na gharama za mzee huyo, japo zilikuwa ni gharama kubwa. Aliingia kwenye kazi ya kunisafisha nyota. Usiku alikuwa anategua mabomu ya wachawi na kuondoa kiza kwenye kazi yangu na kunieleza kabisa kwamba nitaona mabadiliko mara baada ya siku mbili. Mara baada ya kufanya dawa za kuzuia wachawi ambao walikuwa wameanza kunifanya niyaone maisha magumu ya kukosa wateja, huku wao wakiwa wanaingia tu mochwari kuchukua viungo vya maiti ama maiti na nyama kwa ajili ya kichawi bila mimi kujua. Siku ya kwanza kabisa mara baada ya zoezi hilo, nikiwa kazini kama kawaida, nilishtuka nilikuwa nasikia sauti za watu waliokuwa wanatembea mbele ya ofisi, lakini ajabu sikuwa nawaona kabisa watu wale. Je, ni kitu gani kitaendelea?
Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Laana ya Maiti. Mimi naitwa Felix Mwendo kutokea hapa Simulizi Mix.